Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu unayenifuatilia, leo tukumbushane miongoni mwa madhara au yale ambayo yanatia matatizo sana kwa watu, na lile ambalo tutakalokumbushana katika wakati huu ni kuhusiana na kijicho. Ndugu yangu, hakika kijicho ni katika aina za husuda. Kijicho ni katika aina za husuda, lakini pia kijicho ni jambo ambalo lina maafa makubwa sana, tena maafa yaliyokuwa ya hatari. Na kijicho ni inasababisha maradhi, maradhi ambayo yenye kuangamiza. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema hivi, akasema aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi ta'ala wa qadarihi bil aini, yani asilimia kubwa ya wale ambao wanaokufa katika umati wangu baada ya ile hukumu ya Allah na mipango ya Allah ni wale ambao wanaokufa kwa kijicho. Kijicho kinaua, kijicho kinaua. Ndugu yangu, kijicho ni mishale, mishale ambayo inatoka katika nafsi ya mtu mwenye husuda. Yule mtu ambaye mwenye kijicho, mishale hiyo anaielekeza kwa yule mtu ambaye anayemhusudu, anamhusudu kwa jambo lolote lile, ima kwa sababu ya husuda aliyonayo au kwa sababu ya chuki aliyonayo. Na mishale hii ambayo anayoitoa inaweza ikampata yule ambaye anayekusudiwa kupatwa na mishale hiyo, au inaweza ikamkosa isimpate. Lakini wakati mwingine inaweza ikatupwa ile mishale, mishale hiyo ikatoka kwa yule mtu mwenye husuda ikaelekea kwa yule mtu, lakini mtu huyu isimpate, kwa sababu mtu huyu ana wikaya, ana himaya, kwa maana ana kinga, ana ngao, ngao ambayo inapelekea kupangua hiyo mishale ambayo inaielekeza kwake. Mtu huyu ana yakini, mtu huyu ana imani ya kweli. Kwa sababu ya yakini na imani ya kweli inapelekea kupangua hiyo mishale isiweze kumkuta. Lakini wakati mwingine inaweza ikatoka hiyo mishale ikaelekezwa kwa mtu ambaye hana kinga, hana ngao, hana yakini, hana imani. Kwa hakika ikielekezwa kwa mtu huyu itamkuta, itampata, mtu huyu atapatwa na matatizo. Ndugu yangu, tujifunze wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya safari zake, Mtume akiwa katika safari alikuwa ameambatana na maswahaba. Miongoni mwa maswahaba hao alikuwepo sahaba mmoja akiitwa Sahal bin Hunaif. Na huyu Sahal, namna alivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba, alikuwa ni mweupe sana na alikuwa mwenye mwili mzuri mashallah, na ngozi iliyokuwa nzuri. Wakati alipokuwa sehemu huyu bwana Sahal, mara wamefika katika sehemu ya Aljahfa, akawa anaoga. Wakati anaoga, bwana mmoja akiitwa Amir bin Rabia akamwangalia, sio kwa macho ya kawaida, yani kwa macho ambayo sasa yanatoa mishale, mtu ambaye yeye ana hasadi ndani ya mwili wake. Inawezekana wakati mwingine hajijui kama ana kijicho, akamwangalia kwa macho yale yaliyokuwa makali sana, lakini baada ya kumwangalia akasema maneno, akasema hivi, sijawahi kuona mtu kama huyu ambaye nimemuona siku hii ya leo, mtu mwenye ngozi ambaye ina hali kama hii. Alipomaliza kusema maneno haya, fasakata Sahal bin Hunaif, Sahal bin Hunaif pale pale akadondoka, akadondoka Sahal bin Hunaifi, walam yastati an yataharaka min makani, na hakuweza tena kupiga hatua kwenda mbele wala kurudi nyuma, yuko pale pale alipodondoka. Jambo hili lilipokuwa limezidi, maswahaba wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, umeona hali hii iliyomkuta huyu ndugu yetu bwana Sahal bin Hunaifa. Mtume akauliza, hal tattahimuna fihi min ahadin, je, nyinyi kuna mtu yoyote ambaye mnayemtuhumu? Maswahaba wakasema Nadhara ilaihi Amir bin Rabia. Kuna mtu mmoja huyu mwenzetu ambaye ni Amir bin Rabia alimwangalia huyu kwa macho fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, akamwambia muiteni aje. Akaja Mtume akamwambia, kwa nini wewe unataka kumuua ndugu yako? Hivi kama uliona jambo la kukufurahisha, kwa nini usingemuombea dua? Basi pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha akasema, haya sasa nawa. Ukisha nawa maji hayo, kwa maana ukinawa katika mikono yako au miguu yako, kisha baada ya hapo ncha za vidole za miguu yako, yule bwana akanawa. Baada ya kunawa, Mtume akamwambia sasa mmwagie Sahal, mmwagie kichwani na mmwagie mgongoni. Akamwagia, basi yule bwana akasimama pale pale akarudi katika uzima wake. Ndugu yangu, hii ni madhara ambayo yanatokana na kijicho. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na madhara haya, na kama sisi pia tuna hali hii, basi Mwenyezi Mungu atuondoe katika hali hii. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.